Karibu kwenye eneo hili la maarifa na msukumo wa maisha. Hapa utajifunza zaidi kila siku.
Kuna namna unaweza ukatuma ujumbe na ule ujumbe wako ukiutuma mara moja tu unakwenda kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Hii ni njia nzuri sana ya kuwasiliana na watu na kuokoa muda. Sio kila saa utaenda kwa chat ya mtu fulani utamsearch, utamtumia ujumbe. Unaweza ukatuma ujumbe mmoja kwa watu wako na ikafika kwa watu wote kwa wakati mmoja. Whether inaweza kusaidia katika biashara yako, katika huduma yako, chochote kile ambacho unatamani kushirikisha watu. Cha kufanya, tutaingia katika WhatsApp yetu. Baada ya kuingia, nitagusa vidoti vitatu upande wa juu. Nikibonyeza mara moja, nitachagua new broadcast. Nikigusa new broadcast, hapa nitaenda nitaselect majina ambayo natamani yapie katika broadcast yangu. Hapa tayari na load contact zangu. Kama unavyoona hapo juu kuna 0 ya 256, maana yake unaweza ukatuma message kwa watu 256, broadcast inaruhusu namna hiyo. Kwa maana yake mimi nitaselect hizi namba hapa. Nitaselect hizi namba. Naam, hizi namba ziko hapa juu, nitagusa tu next. Hawa watu tuko na watu saba recipient, watu ambao nikiwatumia ujumbe wanaweza wakazipata wakaupata kwa wakati mmoja. Cha kufanya mimi natamani kwenda kuiset broadcast yangu, labda nikaipa jina fulani, nikaiweka vizuri. Hii broadcast yetu inavyoonekana hapa imeandikwa untitled list, maana yake haina jina. Nitakachofanya nitagusa tena vidoti vitatu hapa juu. Nitaenda kwenye broadcast name, nitaandika labda waumini au marafiki, tutumie tu lugha marafiki zangu, marafiki zangu. Nitagusa okay. Baada ya hapo itakuja namna hii. Maana yake naweza nikaenda kaongeza tu mtu kwenye broadcast. Nikigusa edit recipients, maana yake naweza kwenda kuongeza tena mtu mwingine katika nini, broadcast list yangu mimi kama admin. Umeona? Kwa wakati huu naweza nikaongeza watu wengi, nikaongeza namba nyingine ambayo labda haipo, nikagusa hii agribusiness Agnes hiyo. Nikagusa, nikachagua tu namba ambazo natamani kuziweka. Agustino, nikagusa nikaenda okay. Baada ya namna hii itakuwa namba zishakuwa 11 hapa. Kwa nitakapotuma ujumbe nikasema labda habari, nikauachia, maana yake ule ujumbe utaenda kwa watu wote ambao nimeweka katika broadcast yangu. Mimi sitatuma kwa sababu bado sijawapa watu taarifa na sitamani kufanya hivyo wakati huu, lakini unaweza ukafanya namna na ujumbe ukaenda kwa watu wengi ambao unatamani kuwatumia kwa wakati mmoja. Kwa njia nzuri ya kufanya ni kwenda to broadcast. Ukiingia WhatsApp utagusa vidoti vitatu, utaenda sehemu ya new broadcast, utatengeneza broadcast. Nadhani umejifunza kitu katika chaneli yangu hii. Naomba usiache kusubscribe ili uendelee kujifunza vitu vingine vingi kabisa. Kama umejifunza kitu, drop comment yako chini, itanitia moyo zaidi. Asante.